Asante viongozi wa Maporomoko, viongozi wangu wa jimbo, wazee wangu wa mji wa Tunduma, lakini pia na ndugu zangu wote mliohudhuria mkutano huu. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu, people, peoples, Chadema, Chadema. Asante ndugu zangu wana wa Maporomoko, tunayo furaha kubwa sana leo kukutana na nyinyi kwenye viwanja hivi, na tumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amesababisha tukutane siku ya leo na tuzungumze. Ndugu zangu wana wa Maporomoko, kilichonileta leo ni kuja kuomba kura kwenu. Nimekuja kuomba kura kwenu, mnichague kuwa mbunge wenu, lakini pia mumchague ndugu yetu Flowin Mwalongo pamoja na Tundu Antipas Mughwai Lissu. Ndugu zangu wana wa Maporomoko, mimi niko tofauti sana na mvulana mmoja ambaye akifika kwenye mkutano anawaambia watu mimi nimeshinda, anasema mimi nimeshinda, nasubiri kuapishwa. Lakini unamshangaa ameshika maiki anatanua mishipa. Sasa sio anakuwa anatanua mishipa ya nini badala ya kulala akisubiri aapishwe, si ndio jamani? Mimi siko kama kijana yule. Mimi najua kabisa nyinyi mliokuja kusikiliza mkutano huu, kwanza mmeacha majukumu yenu mengi sana, mmeacha kazi zenu ambazo mlikuwa mnaendelea kuzifanya, lakini mmekuja kusimama na jua kali hapa nia na kutusikiliza ili kuhakikisha kwamba mnatupima na kutuchagua nani atakuwa mbunge katika mji wa Tunduma. Alafu inafika mahala mtu anasema mimi nimeshinda, nasubiri kuapishwa. Mimi wana wa Maporomoko nawaambieni, msipokwenda kupiga kura na kunichagua mimi, siwezi kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Kwa hiyo nyinyi mkiondoka asubuhi na mapema mkapanga foleni na mkapiga kura, najua kabisa nitashinda kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Kwa hiyo nathamini sana uwepo wenu hapa, lakini pia nathamini sana kura zenu zitaniwezesha kuwa mbunge wa mji wa Tunduma. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu mpaka sasa, lakini niwashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo wa kuja kutusikiliza. Lakini na jambo la pili, ndugu zangu, ambalo nataka kulizungumza, ningeomba watu wote ambao wamesimama mbali, wako wanachama cha Mapinduzi wanaogopa kufika kwenye mkutano huu kwa sababu wako viongozi wa Chadema na mimi ni mgombea kupitia Chadema. Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba mimi nawaomba wote msogee msikilize mkutano huu. Mkutano umeitishwa, ni mkutano wa mbunge, anataka kuzungumza na nyinyi. Nataka kuwashawishi wana CCM na wenyewe ambao wana vyama waweze kuungana na wanachama wa Chadema kunipigia kura na kunichagua kuwa mbunge wao tarehe 28 mwezi wa 10. Kwa hiyo naomba msogee kwenye mkutano huu na mjue kabisa ndugu zangu wana wa Maporomoko, unapozungumzia kwamba wewe ni mwana CCM huko Maporomoko, hauna tofauti yoyote na mwana Chadema aliyoko Maporomoko. Hakuna tofauti hata kidogo. Hapa Tunduma wana CCM wanaweza kuwa 10 tu, lakini wote ni walalahoi, tuko sawa sawa. Mama wa Chadema wa Maporomoko akikosa maji safi na salama, hata mama wa CCM hana maji safi na salama. Mtoto wa Chadema kama hakuna madawati shuleni Maporomoko, Akikaa chini na mtoto wa CCM atakaa chini kwa sababu dawati hakuna. Na ndio maana nawaambieni, njooneni mtusikilize ili mjue mnachotaka kukichagua ni kitu gani, na hicho mlichokisimamia kwamba ni wana CCM, wapi mlipokosea. Wapo watu wengine kwa sababu ya kuvaa tu shati na kuwa na kadi mfukoni ya Chama cha Mapinduzi anasema ni mwana CCM, lakini ukweli hana nafasi yoyote ndani ya CCM. Matatizo tunayopata wanachadema katika mji wa Tunduma, na yeye mwenyewe anamkumba na anakwenda nayo kama tunavyohangaika sisi. Kwa hiyo badala ya kuendelea kuhangaika tukiendelea kugawana na kugombania fito, njoo tuunganishe nguvu zetu ili tuweze kujenga nyumba moja na kuhakikisha kwamba tunapata viongozi bora watakaozungumza na sisi na kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo yenye usawa. Hiki ndicho ambacho nimekuja na nawaomba wana CCM msogee. Na nimekuwa nawaambia hata wanachadema kwamba niombeeni kula kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Niombeeni kula kwa watu ambao hawana chama kabisa, ili waweze kunipigia kura na kunichagua kuwa mbunge wao. Ninaamini kabisa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ndugu zangu wana wa Maporomoko, nimekuwa mbunge wenu, nimekuwa diwani wenu ndani ya miaka 5. Nilifanya kazi kwa weledi mkubwa sana na kwa heshima kubwa sana kwenu, mkanichagua tena kuwa mbunge wenu kwenye mji wa Tunduma. Ninaamini tutaendelea kuungana mkono kwa sababu pamoja na kuwa na itikadi tofauti za vyama vya siasa, sijawahi hata siku moja kukunyoshea mkono wala kuwabagua wana CCM. Nimekuwa nafanya kazi nao vizuri na kushirikiana nao vizuri. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba wana CCM wamejiandaa kunipigia kura nyingi sana kwa mwaka huu kuliko hata mwaka uliopita. Kwa sababu mwaka 2015 najua kabisa walionipigia kura wengi kabisa walikuwepo wanachama cha Mapinduzi. Lakini pia nimeambiwa na nimepewa ahadi kubwa na CCM kwamba wewe endelea kupiga kura. Huyu kijana aliyetutukana kwamba sisi sawasawa na ukoo wa panya na sasa amehamia kwetu, tunataka tumuonyeshe kwamba sisi hatukuwa panya kipindi kile, kura zote tunakupa wewe. Hii ni ahadi kubwa kabisa ambayo wanachama cha Mapinduzi wamesema kwamba watanipa kura za kutosha. Walichukia sana wakati kijana anawaambia kwamba CCM wote ni sawasawa na ukoo wa panya, na akawaambia mama yao atakuwa mwizi, baba yao mwizi, mjomba wao mwizi, shangazi yao mwizi. Akasema kila mtu ndani ya CCM atakuwa mwizi kwa sababu ni sawasawa na ukoo wa panya. Lakini mimi naamini wana CCM ni binadamu kama sisi na tunaishi pamoja, tunategemeana, hata kwenye shughuli za maendeleo tunashiriki pamoja. Kwa hiyo kwa sababu mmeniahidi kunipa kura nyingi, kwa sababu ya dharau ya bwana mdogo huyu mvulana ambaye alikuja na yeboyebo hapa mjini na akawa amevaa kaptula, mkamchangia fedha, mkamnunulia suruali na kiatu, nafikiri mtaendelea kufundisha nidhamu na adabu ili aweze kuwaelewa kwamba nyinyi ndio mlompandisha na sasa mnamshusha. Kwa mimi sina wasiwasi na wana Tunduma. Lakini ndugu zangu wana wa Maporomoko, ndugu zangu wana wa Maporomoko, nataka niwakumbushe pia, nimepata taarifa kwamba sasa hivi kuna vitisho vingi sana Maporomoko, yaani kati ya wana Maporomoko wa chama cha Chadema na chama cha CCM. Wako vijana wa Green Guard wanawatishia watu, wanawapiga watu, wanaumiza watu. Sasa hivi watu wanalala kwa hofu katika nyumba zao. Lakini mimi nawashangaa sana hao vijana wamekengeuka kwa sababu gani? Kwa sababu ninaamini kabisa kwamba kuwa kwenye chama cha upinzani au kuwa Chama cha Mapinduzi sio uadui hata siku moja. Kuwa kwenye chama chochote cha siasa, hii ni kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi hii. Baba yako anaweza kuwa CCM, mama yako akawa Chadema, au mjomba wako akawa CCM, lakini shangazi yako akawa Chadema. Kwa kuwa kwenye vyama vya upinzani au chama tawala sio sababu ya kuwatishia watu. Na nataka niwape onyo vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kama mtaelewa kwamba umoja ni nguvu na nyinyi ni familia, ni ndugu, na ndio maana mnaishi pamoja, na mkaendelea kutishia watu na mkaendelea kuwavamia watu, nawaambieni iko siku mtakuja kujuta kwamba kwa nini tulifanya haya. Kwa sababu nataka niwaambie, hutakuja kujua nani atakaye kuokota katika maisha yako na nani atakaye kusaidia katika maisha yako. Binadamu wote tunategemeana.
Hata ungekuwa na nguvu kiasi gani, iko siku utamtegemea binadamu ambaye ni mnyonge ili aweze kusaidia. Kwa hiyo kama mtaendelea na tabia hii ambayo mnaendelea, tunawaambieni asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Na niseme tu, nitoe taarifa kamili kwamba ndugu zangu wana wa Tunduma na wana CCM mlioko hapa, mjue kabisa kwamba Chadema sio wajinga. Sisi tumekaa kimya, tunalinda amani ya mji huu. Lakini nataka niwaambie tuko wengi kuliko mnavyotegemea. Tuna nguvu kuliko mnavyotegemea. Sisi tukichukia, tukisema sasa tumechoka, hakuna atakayekaa hapa Tunduma, wala hakuna atakayesimama hapa Tunduma. Tukisema tumechoka sasa, tumechoka sasa, tukisema tumechoka, sisi tuko wengi sana na tuna uwezo na tuna nguvu, lakini tunaamini katika amani katika mji wa Tunduma, kwa sababu tunajua si kila mtu katika mji wa Tunduma ni mtu ambaye anafanya mambo ya hovyo. Wako watu wastaarabu, wako mama zetu, wako wadogo zetu, wako watoto zetu. Tumewekeza kwenye mji wa Tunduma, kwa lazima tuheshimu amani na kuilinda amani ya mji wa Tunduma. Sasa wakati tunalinda na kuheshimu amani ya mji wa Tunduma, msituguse mboni tukaja tukabadilika na tukawa watu wengine kabisa. Kwa tuheshimiane sana. Uongozi sio kuwatisha watu, na uongozi sio kutumia nguvu. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kila siku mnaona wanachama wenu wanapukutika, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinazidi kuwa na nguvu, kwa sababu tunajali utu wa mtu, tunaheshimu utu wa mtu, lakini pia tunajali umoja na mshikamano katikati yetu, na tunawajali hata wenzetu ambao wako nje ya chama hiki. Na ndio maana watu wanazidi kujaa kwenye chama hiki. Mtamtafuta sana mchawi, kwa nini CCM haipendwi kwenye mji wa Tunduma? Lakini mtakuwa wachawi nyinyi, kwa sababu mnawatishia nyinyi wenyewe wananchi, mnawapiga nyinyi wenyewe wananchi, mnawawekea michango mikubwa wananchi, mnakwenda kuwatishia na kunyang'anya fedha zao bila sababu yoyote ya msingi. Na ndio maana chama chenu kinazidi kukosa mamlaka na kinazidi kukosa baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nasema kama CCM wanajidanganya kwamba wanaweza wakachukua
Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Angel TV.